Karibu sana katika Afya Muhimu Online TV. Leo hii ningependa kuwaletea kuhusu vidonda vya tumbo, yani ulcers. Hii ni tatizo ambalo watu wengi wamekuwa wakiexperience, watu wengi wamedanganywa, watu wengi wameambiwa ukweli, lakini kusema ukweli, ukweli unao leo. Usisahau kubonyeza katika ile button yako ya subscribe katika channel yetu pale Afya Muhimu Online TV na kutufuatilia pale katika Facebook Afya Muhimu Online TV ili uweze kupata habari mwafaka na ya kweli katika afya yako. Ukiletewa na mimi wako Ramadhan Nasoro, na tumai utafaidika nami pia nitafaidika. Vidonda vya tumbo vinaweza kuletwa na tatizo kadha wa kadha, sio kupenda kwetu, ila sio kupenda kwako. Lakini ni vipi unaweza ukazuia haya, ama ni vipi hivi vidonda vya tumbo vinatokelezea? Kuna wakati umekuwa ukijiuliza umewahi kuwa na mate machungu, kuna wakati umewahi umwa na tumbo, kuna wakati umekula chakula barabarani ukipita, kuna wakati umeenda choo ukatoka ukakula ukakunywa maji bila kunawa mkono. Hizi ni miongoni tu mwa chanzo ambazo zinasababisha hizi vidonda vya tumbo. Tunaita ulcers. Ulcers ni kile kidonda kinakuwa pole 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 hadi inakuwa sasa what we call ulcers kubwa. Kanaanza kwa kidonda kadogo na ina grow hadi inakuwa kidonda kubwa ambayo tunaita ulcers. Ulcers inaweza kuchukua muda kupona, na haswa tatizo kubwa la ulcers ama chanzo kubwa ya ulcers ni bakteria ambayo tunaita H. pylori. H. pylori inapatikana katika maeneo tofauti tofauti. Pale tunakula vyakula hotelini, hatuwezi tukajua mazingira ambavyo vyakula vimeandaliwa. Pale tunatembea barabarani, jinsi ambavyo tuna maintain hygiene yetu, jinsi ambavyo tunatumia maji na vifaa vingine pale nyumbani kama choo na ingine kadha wa kadha. Jinsi ambavyo tunahifadhi vyakula vyetu na jinsi ambavyo pia tuna vikawa na kuserve vile vyakula vyetu. Maana unaweza kula chakula pale barabarani kunawa mkono, hujui aliandaa vipi, kumbe chakula kimekaa kwa muda, ukapata kina bakteria ikaanza kusumbua. Ile wakati kitaingia katika tumbo yako, kutakuwa na acid na kunakuwa na ile reaction. So ile acid wakati inaanza kutoka hivyo kireact na zile bakteria, inaanza kuchoma. Wakati inaanza kuchoma, inaanza kuchoma pole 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 pole, inaleta kidonda. Kile kidonda hakitapona vizuri, maana ile acid bado iko pale, bakteria bado ziko pale. So inaendelea kuichoma kwa muda kwa muda kwa muda kwa muda hadi inakuwa kidonda kubwa na inakuwa kidonda sugu ambayo tunaita ulcers. Inachukua muda mrefu sana kupona. So ukiona uko na dalili kama zile mate machungu, kuumwa na tumbo, sehemu yako either kama ya tu ya kitovu ama chini ya kitovu, either kama umekula ama kabla hujakula. Hizi ni miongoni mwa dalili tu za ulcers. Kupitisha choo ambayo iko na damu damu, na pia ile mate machungu, ile heartburn ambayo watu wengi husema. Ukiona dalili miongoni mwa hizi, tutembelee pale katika hospitali zetu uweze kusaidia, na kama kituo cha afya kilicho karibu nawe uweze kusaidika. Ni vipi tunaweza zuia haya tukiwa kule nyumbani? Kitu ya kwanza, make sure unanawa mkono wakati kabla na baada ya kula chakula. Make sure unaosha vyombo vizuri ving'are, na uosha na maji at least inakaa warm, ama warm water. Make sure unaosha matunda kabla ukule na usikule ovyo ovyo. Make sure unapata anti-deworming na make sure unatembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe uweze kupimwa ili kuhakikisha na kuthibitisha uko naye. Usisikilie kwa mtu pale nyumbani. Ukisikilia kwa signs pale nyumbani ukasema uko naye, tembea, jua afya yako, pimwa, elimisho na ufahamike ili uweze kujua hii habari inakuhusu vipi na itakusaidia vipi. Ukiwa pale nyumbani, pale ambapo unatazama, ukiwa katika shughuli zako, usisahau kushare hii video, usisahau kubonyeza subscribe katika hii channel yetu ya Afya Muhimu ili upate kufaidika.
Ukiweza kututembelea ukiwa na vidonda vya tumbo ama ulcers, je, ni vipi tunaweza kushauri? Meanwhile, madawa sitakushauri hapa, lakini nitakushauri ya zile dawa ambayo tunaita home remedies ambayo utatumia ukiwa pale nyumbani. Ukipata umeshindikana na hiyo home remedies, tutembelee katika vituo vya afya ama kituo cha afya kilicho karibu nawe, ama pia unaweza piga simu katika namba zetu pale na katika contacts zetu pale katika Afya Muhimu. Ukiwa pale nyumbani, wakati unahisi uko na heartburn ama unachomwa ama unahisi na tumbo, make sure at least chukua ndizi kula, at least make sure chukua kayogurt kidogo kamaji kula, chukua ka chakula kama ukuwa umekula, kula kidogo kidogo, and then jaribu kuavoid vile vyakula ambavyo viko na acid sana, vinahitaji acid mingi ndio vipondwepondwe kwa huo wakati, lakini ukiwa sawa utavirejelea. Sitakushauri utumiwache chakula kingine chochote, chinzi watu wengi wanaambia watu ati acha sukuma, acha nini, acha kula nini, acha kula maharagwe, acha kula kidheri, acha kula nini. Hapana, usiwache kula hivyo vyakula, maana vina manufaa katika mwili wako, lakini ukitembelea utapata suluhisho na utaweza kuvitumia na kuendelea na maisha yako ya kila siku, maana ulcers isikunyime madini muhimu kutoka kwa hivyo vyakula. Nashukuru sana. Ukitaka kujua ni vipi utavitumia hivyo vyakula na jinsi vitakavyokusaidia, usisahau kuendelea kuwatch Afya Muhimu na kusubscribe katika Afya Muhimu Online TV ili uweze kupata habari zaidi. Nimekuwa wako Ramadhan Nasoro. I hope umefaidika sana. Ukiwa pale nyumbani, ushauri wangu wa mwisho kwako, make sure you deworm yourself. Keep safe. Love you all. Afya Muhimu is here for you. That's why it says your health, your priority, and your health, our priority. Thank you for watching.